Matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2010 yametangazwa. Katika michezo, polisi wametoa mwongozo kwa mashabiki kuingia mapema uwanjani kushuhudia mechi za CECAFA Senior Challenge Cup zinazoendelea katika jiji la Dar es Salaam. Habari za asubuhi hii, mtazamaji wetu, bila shaka umeamka salama. Kinachofuata ni kipindi cha Asubuhi Njema. Kama ilivyo kawaida, nitakusomea kwanza habari za kitaifa zikiwemo habari za michezo, na baada ya hapo nitawasomea vichwa vya habari zilizopewa uzito wa juu katika magazeti ya leo. Na tuanze na habari za kitaifa. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi imetangaza matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2010. Wanafunzi 456,350 ambao ni sawa na asilimia 95.3 ya wanafunzi wamechaguliwa kuingia kidato cha kwanza katika shule za sekondari za serikali. David Ramadhani ameandaa taarifa ifuatayo.
Hata hivyo, bado ufaulu katika masomo ya hisabati, Kiingereza upo chini ya asilimia 37 na somo la Kiswahili na maarifa ufaulu umezidi kupanda na kuwa juu ya asilimia 68. Kwa mujibu wa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Dr. Shukuru Kawambwa, wizara imeandaa mikakati na miongozo ya kuandaa walimu wenye uwezo zaidi kufundisha katika masomo ya Kiingereza na hisabati ili kukabiliana na tatizo la kiwango duni cha ufaulu wa masomo ya Kiingereza na hisabati. Mkakati na mwongozo huo pia unakusudia kuwa na mfumo wa kutoa mafunzo kwa walimu waliopo kazini ili kumwezesha kutoa elimu bora utakayomsaidia mwanafunzi pindi amalizapo elimu ya msingi ajue kuhesabu, kusoma na kuandika.
Sasa baada ya kuona uelekeo huu ambao kwamba ufaulu wetu katika masomo haya ya kimsingi sio mzuri, kwa hiyo mkakati ambao upo ni kwamba moja, naandaa miongozo ile ambayo itawezesha kuandaa walimu, kuwawezesha walimu kuandaa walimu bora zaidi au walimu watakaokuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuwaelimisha katika somo hili la hisabati na somo la English.
Hisabati, English na science. Na lengo ni kuwafanya walimu watoke katika sijui niite mbinu zile, kufundisha kwa mbinu zile za asili, zile traditional method, wafundishe kwa njia ya kisasa ambayo
Wizara pia imeshikilia matokeo ya watahiniwa 124 kati ya waliofanya mtihani, ambapo wasichana 77 na wavulana 47 kutokana na tuhuma za kujihusisha na udanganyifu katika mitihani. Jumla ya wanafunzi 919,260 wa darasa la saba walifanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi Septemba 6 na 7 mwaka huu. David Ramadhan, Channel 10.
Vifaa na mashine mpya zilizofungwa kwenye hospitali ya Mnazi Mmoja iliyopo wilayani Ilala jijini Dar es Salaam ambavyo thamani yake ni zaidi ya shilingi bilioni 4 vimeshindwa kuanza kufanya kazi kwa kuwa hospitali hiyo haina umeme wa kuaminika. Hayo yamebainishwa na mganga mfawidhi wa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa mbunge wa jimbo la Ilala Musa Hassan Zungu aliyefanya ziara hospitalini hapo ili kufahamu sababu za vifaa hivyo vilivyotolewa msaada na serikali ya Korea ya Kusini kutokuanza kufanya kazi na hivyo wananchi kulazimika kwenda kwenye hospitali nyingine ili kuweza kupata vipimo. Katika maelezo yake, mganga mfawidhi huyo amesema kwa kuwa jengo jipya lenye vifaa na mashine hizo la kisasa zinatumia umeme kutoka kwenye majengo ya zamani, hali hiyo inasababisha washindwe kutumia vifaa hivyo na kudai kwamba wataweza kutumia vifaa hivyo endapo halmashauri itawawekea transformer.
Na serikali yetu ikachangia vile vile. Ni mpya ya kisasa, lakini sana kubwa sana ni umeme. Huduma za ambazo tulitegemea za kwanza kusaidia watoto wadogo na kina mama hasa wajawazito hazifanyiki kutokana na tatizo la umeme.
Akijibu hoja hizo, mbunge wa jimbo la Ilala Azzan Zungu ameahidi kufuatilia kwa mkurugenzi ili tatizo la umeme hospitalini hapo linalogharimu shilingi milioni 30 liweze kutatuliwa mara moja. Hospitali ya Mnazi Mmoja ni kati ya hospitali zilizopandishwa daraja jijini Dar es Salaam na kuwa hospitali za mkoa ikiwemo ile ya Amana, Temeke na Mwananyamala. Ilipata ufadhili kutoka serikali ya Korea kufanyiwa ukarabati wa majengo pamoja na kununuliwa vifaa mbalimbali vya kisasa.
Halmashauri ya Ilala nayo ilichangia kidogo, lakini vifaa hivyo haviwezi kufanya kazi hadi umeme wa uhakika utakapopatikana.